Kocha, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maalim Saleh.
Bwana kocha, kuna jambo hapa nataka tu discuss. Yanga wapo klabu bingwa, Simba wapo shirikisho. Nafasi zao kuelekea hatua robo finali na hali ambayo mpaka sasa hivi ipo, wana nafasi gani?
Ya kwa mtazamo finyu utaona kama hakuna nafasi kwa upande wa Yanga, lakini kimtazamo ambao wa kimichezo ama kisports unaona kabisa nafasi ipo kwa mwanasports yote kuona kwamba katika mpira kila kitu kinawezekana. Unaweza ukafungwa mechi mbili, lakini baadaye huenda ukaja kuwa bingwa. Katika mpira hiyo inawezekana, na hata nafasi ya Yanga sioni kama kuna tatizo kubwa sana, ni hesabu tu. Katika mahesabu, akipiga mahesabu na hakikisha anafanya vizuri mechi zilizobaki ndani na nje, mimi naamini nafasi ipo kwake.
Michezo imebakia mitatu kwa pande zote mbili, Simba na Yanga. Hauoni kama kuna ugumu kwa upande wa Yanga kwa sababu mchezo mmoja upo ugenini?
Ya kimpira mtu yote wanasema kwamba kila mtu anashinda kwake, lakini na hata mgeni pia anaweza akashinda ugenini. Naona na tumeangalia kuna mechi nyingi hapa, Simba kashinda ugenini, Yanga kashinda ugenini, na hata hiyo inayokuja anaweza kashinda ugenini. Katika mpira kila kitu kinawezekana, ni kupiga mahesabu na kujidhatiti haswa, kujua kabisa kipi kipo mbele yetu na tunahitaji nini. Naona bwana, kama tukifeli, tukifungwa maana yake tumefeli, na kama tukishinda tutafaulu. Ni vitu vya msingi sana. Kama pakuwa na udhaifu fulani wakarekebisha, wakaona kwamba kuna tija kufanya kuweka nguvu katika sehemu fulani, mimi naamini hata kama mechi ipo ugenini, katika hizi mechi tatu moja ipo ugenini, wanaweza wakashinda huko huko ugenini. Kila katika mpira mimi nasema inawezekana, ni kujidhatiti tu na kujua makosa tulifanya yepi na kurekebisha. Kwa Simba vile vile ya unaweza ukasema kwamba ameshinda nyumbani, amefunga ugenini, lakini kuna vitu ambavyo ukijisahau kidogo tu, unaona katika mashindano kama ya kimataifa mwenzako anachukua ile advantage, kwa anakuwini, na kisha kuwini basi amekondoa katika mashindano. Lakini mimi nasema kwamba nafasi ipo tena kubwa tu kwa Simba na Yanga nafasi zipo kubwa tu, ni kujidhatiti kuona kwamba tulikosea wapi, wapi pa kurekebisha, kama tulifaulu wapi, wapi pa kuongeza nguvu, ndio vitu ambavyo vipo mpaka dakika hii.
Kwa mtazamo wako wewe kama coach sasa katika eneo lako, unafikiri Yanga sehemu gani ambapo anapaswa kuboresha kuelekea mchezo unaofuata?
Ya kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema kwamba wana defense nzuri, lakini magoli yanakuwa ni hafifu. Lakini hata sasa hivi unakuta hata defense yenyewe inafanyaje? Inaruhusu magoli sana. Hata katika ligi unaona wanaruhusu magoli sana. Ni kurekebisha kwa sababu wachezaji ni wale wale, kuna vitu vinakwenda ambavyo si sahihi sometimes, vinakwenda long kwa wachezaji ama katika masuala ya kiufundi. Lakini mimi nasema wakikaa chini wakiona tatizo liko wapi, na sababu ni wachezaji wale na ndio wachezaji wao tunawatumia mpaka timu ya taifa, ndio vizingiti vikubwa. Kwa nini wanaruhusu magoli kipindi hiki? Umeona bwana, kuna vitu ambavyo haviko sawa, wakaviendea wakarekebisha, mimi naamini watafanya vizuri.
Na kwa upande wa Simba?
Hata Simba nao wana mistake kubwa sana. Wachezaji wa nyuma wa Simba wanajiamini sana, wanajiamini, mwisho wake wana create a problem. Kwa hiyo wanafanya mistake zinazalisha magoli. Sasa utakuta kama unapata timu ambayo ina uwezo, ina nguvu, wewe imekufunga alafu ika uwezo kuzuia, ina maana kwamba inakutoa mashindanoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kurekebisha. Naona sasa hivi pande zote mbili, upande wa defense zina matatizo.
Bwana, asante sana.
Shukrani.